Asante sana kwa kunikaribisha katika himaya yenu, na nikuahidi nitafanya kila aina ya kazi utakayoniagiza, sitakuangusha. Lakini niko na swali. Naweza kutumia sadaka ya mtu kabla mimi sijatoa sadaka?
Hapana. Hauruhusiwi kula sadaka ya himaya ya Sanda Mkobani kabla hujatuletea sadaka yako. Ni lazima utuletee sadaka yako ndiyo na wewe upate sadaka zetu.
Sawa, mimi nimekuelewa kwenye hilo na nitalitekeleza kwa haraka sana, kwa sababu niko na mtu simpendi hata kumuona, na niko tayari kumtoa muda wowote ule, kwa sababu anipendezei machoni wala moyoni.
Sasa unasubiri nini? Hii himaya yetu iko na njaa sana. Watu hawajapata damu mpya muda mrefu. Watu wanataka kula nyama. Katuletee sadaka. Ukileta sadaka nzuri, nitakupandisha cheo.
Sawa, nitaileta tena, nitaileta kwa haraka sana, na mimi mwenyewe ndo nitakuwa mshiriki namba moja wa kumwangamiza.
Safi.
Nashukuru sana kiongozi wangu, asante sana. Naweza nikaenda?
Karibu Sanda Mkobani.
Sawa, ni rafiki yangu, lakini kwa swala hili naona itakuwa ngumu. Siwezi kuondoka hapa kijijini kwa sababu ya mwanamke eti niende kijiji cha pili.
Kwa hiyo rafiki yangu, yaani wewe unashindwa kunisaidia mimi kisa mwanamke nimhitaji mimi. Kumbuka yule rafiki yangu, katika jema na baya tupo wote, katika misimu yote tupo wote. Yaani unashindwa kunisaidia mimi rafiki yako, ni kweli?
Sawa mwanangu, tunaweza tukaenda. Sasa mimi nitafaidika na nini? Yule mwanamke ni wa kwako, labda angekuwa wa kwangu. Haya, kule tunaenda. Tutakula wapi? Tutalala wapi? Wewe unajua.
Swala la kuishi sehemu ya kulala, sisi ni watoto wa kiume. Ile naomba uniachie mimi, nitajua jinsi tutakavyopambana, chakula kitapatikana, mahali pa kuishi patapatikana. Ihali tu mimi nimpate mtu ambaye nampenda, ihali nimpate mtu ambaye anaridhisha nafsi yangu. Mimi sina kileo hicho kitu, mtu ambaye nampenda. Mimi kama rafiki yangu, chukua basi maamuzi kama rafiki. Mimi rafiki yako, na wewe ni msichana ambaye nampenda.
Sema mwanangu, mapenzi yanakusumbua wewe. Sema baridi mwanangu. Taenda bwana.
Naam anko. Huku salama tu, sijui nyinyi huko.
Salama.
Ni jambo zuri sana kusikia hivyo.
Hebu nisikilize kwanza. Unajua kuna muda mimi nachoka hizo ahadi zako za uongo. Kila siku nakuja, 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 lakini hamna mjaji.
Nadhani jambo langu ambalo nilikuwa nimekuhusisha liko sawa.
Nisikilize, mimi ndo nimepiga simu, atakuwa unisikilize mimi ninachokizungumza kitu gani. Unajua hicho ambacho unachokifanya utapelekea hapo mbele nionekane mimi ni muongo. Sasa kwa umri wangu mimi niliokuwa nao, kuonekana muongo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Anakuelewa, mimi siwezi kuzingua anko.
Sawa, kama unasema hivyo sawa, lakini mimi ninachokihitaji kwamba wewe ufike kwa wakati hapa.
Sasa huku mimi nilipo ni mbali sana. Hata nikisema nikuelekeze itachukua muda sana wewe kufika. Vuta subira anko wangu. Nitakuja, nadhani kama sio leo kesho, kama sio kesho kesho kutwa, haiwezi kupita anko.
Wewe unafanya vitu kama mtoto bwana, rafiki yangu, unakuwaje na jambo haya?
Mimi nakuelewa. Sasa mpaka kufika huku
Halo? Halo?
Unaongea na nani? Mimi nimekutafuta kote huko.
Amna, ni mjomba tu huyu.
Muongezee aina gani kiasi kwamba mpaka ukaja kuongelea huko kwenye migomba?
Ni kawaida tu, maana nilikuwa naangalia angalia shamba vizuri, sasa nikajikuta nafika hadi huku na yeye ananipigia.
Nikwambie kitu. Katika dunia yangu sitamani mtu yeyote kuiingilia, kwa sababu nikiona mtu ananiingilia katika ulimwengu wangu itakuwa ananitafuta vibaya sana, na mimi nikichukia niko tayari kumfanya mtu chochote kwa ajili tu ya kuniingilia katika dunia yangu. Hivyo nikuombe kitu, tafadhali naomba usije ukaniingilia kwenye hii dunia niliyokuwa nayo, wala mtu yeyote kumwelekeza nilipokuwa, kwa sababu nataka niwe huru na wewe.
Lakini mbona sijamuelekeza nilipo?
Naomba tuende.
Sawa.
Yaani kama unavyoona mimi hapa, yaani mawazo hayaishi kuhusu na mdogo wangu huyu, yaani lombo lyane, yaani mambo mengi yananichanganya mimi, nashindwa hata kuelewa. Nimejaribu kwenda kumpata yule mama nisaidie, mpaka sasa hivi nakuwa kwa ninga hamna kitu.
Sawa, wewe ni familia, jambo la kwako ni la kwangu, la kwangu ni la kwako. Inabidi nitafute njia yoyote ili niweze kukusaidia, ila labda una wazo lingine lolote, yani kuna namna yoyote, sababu wewe ndo kaka. Kama matatizo ndo yameshatokea, haina jinsi, matatizo tumeambiwa binadamu. Labda una njia nyingine wewe mwenyewe ambayo unaiwazia tuifanye.
Ndugu yangu, yani wewe, yani wewe mwenyewe tu mimi nataka unaambeleza mimi. Sasa unafikiri mimi nafanyaje sasa?
Pole sana bro. Unajua haya ni majaribu tu. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa. Mimi ngoja nikae na serikali yangu ya kichwani, nitafiti nijue jinsi gani naweza nikakusaidia. Ila ondoa wasiwasi.
Sawa. Tuwe tabu.
Zangu mimi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa, hapa sina tena mwendo. Yaani huko tulipotoka na huko tunapoelekea naona yaani zaidi hata huko.
Ngoja nimpigie, maana sehemu mwenyewe ndio hiyo aloniambia.
Hii faida kwa wakati kuna uvumilivu lakini ha?
Halo. Tumefika hapa sehemu kuna miti miti ya miogo na kuna barabara inayonyooka.
Na kuna kisima sijui kama hivyo.
Kuna kisima pia.
Sawa. Haya. Sawa. Si unaona? Nimekwambia hapa karibu tushakaribia, ama haja katakata tamaa tuondoke basi. Wewe ni rafiki yangu nakutegemea. Tumefika paka wote hapa tumeagana vizuri. Sasa umechoka kitu gani?
Faiza, hii ya mwisho. Hii ya mwisho.
Rudi uko mchutiki kama utaweza, tuondoke.
Mjomba.
Mjomba huyo?
Naam.
Heshima yako.
Hii heshima yako ni nini? Au kwa sababu tunafanana fana sasa vimo ndo sasa mnaamua mtumie heshima yako. Hebu niamkie bwana.
Shikamoo mjomba wangu.
Marhaba. Jambo?
Ah, sijambo kabisa. Nimekuja hapa nikaona hamna mtu. Sasa nikasema si haba niondoke nyumbani, nitarudi tena muda mwingine.
Sasa wewe hapa nyumbani kwako mjomba.
Ni kweli.
Ina maana ulipokuja hujamwona mtu ilibidi ukae unisubiri mpaka nifike.
Ni sawa, lakini nisingejua unakuja muda gani.
Karibu.
Asante sana. Sasa nimekuja lakini si unajua tumetoka town. Lazima vizawadi zawadi kwa watu wa muhimu viwepo. Kuna kazawadi kako hapa mjomba.
Asante sana.
Karibu sana.
Mjomba, nafikiri ujio wako unahusiana na lile jambo letu.
Ni kweli, kwa muda huu tuongelee tu masuala mengine mengine, inatosha.
Sawa mjomba. Lakini mjomba, kwenye hili jambo mimi ndio dhamana. Na dhamana hii wa kuniheshimisha ni wewe na wa kunidhalilisha ni wewe. Endapo tu kama utafuata matakwa ya hili jambo, ina maana utakuwa umenivesha vyeo. Lakini kama utaligomea hili jambo, jua kabisa utakuwa umenidhalilisha, umenivua nguo hapa kijijini.
Kuna jambo sijakushirikisha wewe wala kaka, kuwa Faiza yupo kijiji hichi hapa na kumpangia, nishampangia kabisa chumba.
Hivi Godi, una akili timamu? Zinakutosha kabisa kichwani? Unafahamu kabisa Faiza alikuwa ni mtu wake na Jaja, na wewe inawezekanaje unaingiza katika mahusiano naye? Alafu umepata wapi ujasiri wa kuweza kumpangia mpaka chumba na kumwelekeza mpaka huku tulipo? Uone kuwa unatafuta matatizo?
Nduyu hujui shida ni moyo. Faiza mimi nampenda, namuhitaji. Mpaka nimeamua kumleta kijiji hichi, nimekuwa mimi nampenda yule. Nimekushirikisha yeye kama ndugu yangu. Kumbe sasa naye kumbe anakuja unanilaumu rafiki yangu. Kweli?
Tatizo lako unarahisisha tu. Wewe uone kuwa ni tatizo? Uone? Na Jaja endapo atafahamu na endapo katokea ugomvi wowote, naomba usinishirikishe kwa lolote lile. Na kama ikitokea mmekuja mtaka kupigana, sitoingilia na sitotia neno langu lolote lile. Nadhani umenielewa katika hili. Tena kama mliweza kunileta huku bila kunishirikisha, na wewe kama umeweza kumruhusu Faiza aweze kuja huku bila kunishirikisha mimi ndugu yako, na katika hili Sitaki mnishirikishe, nadhani umenielewa.
Mimi nikajua una akili ndugu yangu, kumbe ndui wewe da.
Unasemaje wewe? Yaani mimi sina akili. Tatizo umelianzisha mwenyewe. Sasa nisikilize. Huu moto uliouwasha, tafuta namna ya kuzima na msinishirikishe kitu chochote kile.
Ndui.
Unajua wewe, mimi sioni sababu kubwa ya sisi kuja huku. Na pia nilikuwa sijui ni kwa nini tumefika huku. Kulikuwa kuna haja gani ya sisi kuondoka kule kuja huku? Nadhani kila kitu kingemalizika tu kule. Alafu unaweza kuniambia ni sababu kubwa ipi iliyotufanya tutoke kule kuja huku?